Mto Kanoni zitajengwa, lakini mwisho stendi itajengwa. Na saizi watu wanauliza mbona stendi imesimama, mbona stendi imesimama? Nilisema juzi kwenye msiba, nasema kwenye msiba, nilivisemea kwenye msiba kwamba ni kweli stendi imesimama. Kwani uongo? Stendi kweli imesimama, lakini kwa nini imesimama? Na mimi nilienda kuzindua mwenyewe. Tulimuomba Mheshimiwa Rais pesa kupitia kwa Dr. Philip Israel Mpango. Sawa. Akamwambia mama, mama akatupatia bilioni 1. Bilioni 1 ilipokuja tukaambiwa tangazeni, tafuteni mjenzi, mkisha mpata leteni mkataba wenu, akiwa anafanya kazi tutakuwa tunawapa pesa. Tukafanya mkataba wetu tukaupeleka. Mkandarasi anaitwa Mzee Kajuna, mlio wengi mnamfahamu, anaishi Nyamkazi hapa mzee wetu. Mkandarasi anajiweza, site yake iko Kagondo pale, yuko vizuri kabisa. Tukamkabidhi site, akaanza kufanya kazi, akakwangua hatua ya kwanza. Alipokwangua hatua ya kwanza, wenzetu wa mradi unaitwa Tactic watajenga barabara katikati ya mji. Wakatoa tangazo lao. Tangazo linasema sasa tumekuwa tayari, tunatafuta mkandarasi mshauri wa kutushauri design za mto, kingo zifananeje, wapi tujenge ukuta mrefu, wapi tujenge mfupi, wapi tupanue, wapi tupunguze, wapi tukate kona, wapi tunyanyue. Lakini style au design ya namna gani soko lifanane, liwe la ghorofa 4, liwe la ghorofa 1, lijengwe likienda chini au lijengwe likienda juu zaidi, stendi ifananeje, iwe na hiki, iwe na hiki pale, iwe na hiki pale. Akatangazwa atafutwe mtu wa namna hiyo. Na tangazo mwisho wake ilikuwa tarehe 4. Tarehe 4. Tangazo ilikuwa tarehe 4 na leo ni tarehe 6. Siku mbili zilizopita lile tangazo liliisha. Na wameomba waombaji wengi sana wanaotaka kufanya hiyo kazi. Na sisi kazi yetu ina miji mitatu na Bukoba ikiwemo. Hiyo ikishapatikana, yule mtu anayetakiwa kufanya hiyo kazi pengine labda mwezi wa 9 atakuwa amepatikana. Atachora design zake labda mwezi wa 3 au mwezi wa 4 mwakani atakuwa amemaliza. Tutaingia kwenye kutangaza kazi kwamba tumeshagundua sasa mto Kanoni tuujenge hivi, tuujenge hivi, tuujenge hivi. Mwezi wa 3 au wa 4 itatangazwa kazi. Labda mwezi wa 7 mkandarasi atapatikana. Ili labda mwezi wa 8 wa 9 mwakani aje aanze kutekeleza kazi. Kuhusu kujenga stendi, kuhusu kujenga soko, kuhusu kujenga kingo na kuhusu kujenga barabara. Sasa wale viongozi wenzetu wa TAMISEMI wakatuuliza, nyie mmempeleka mkandarasi Kyakailabwa, mko tayari kumlipa bilioni 1 ili aanze kutengeneza. Sisi tunakuja na pesa nyingi zaidi ya mradi mzima, bilioni 5, bilioni 10, bilioni 15, bilioni 20, watakavyotushauri wao. Mna uhakika gani kwamba mkandarasi huyu ambaye ameanza Kajuna, kile anachokitengeneza ndio kitakuwa kwenye mchoro ambao mkandarasi mshauri atatushauri kuujenga? Mwaisho bokelo tuliamo anga ishwemu. Wale wanatu wa TAMISEMI wanaosimamia mradi wa Tactic wakatuuliza, mliomba bilioni 1, lakini labda stendi itagharimu jumla bilioni 10 kwa mfano. Hizo bilioni 10 zinakujenga, zinakuchimba, zinakumwaga zege, zinakunyanyua kuta, zinakuwezeka, zinakuweka sehemu ya kupaki magari, zina sehemu ya abiria kusubiri, zina takataka zote hizo. Sasa mnatumia bilioni 1, mna uhakika gani kwamba huyu anayetushauri namna ya kujenga hiyo stendi yote ya bilioni 10 atakapokuja atatuambia kwamba hiki mlichokiweka cha bilioni 1 mmekiweka sehemu sahihi? Yaani kwa maana nyingine hiyo bilioni 1 inaweza ikafa busha. Yaani gaugiraki gakufa busha, inaweza ikafa busha. Kwa hiyo tukashawishika na sisi kwamba kwa sababu tumeshapata uhakika, tangazo limeshatangazwa la kutafuta mkandarasi mshauri, na mwakani tutaanza kujenga stendi, tutaanza kujenga soko, tutaanza kujenga kingo na vingine. Ni bora hii bilioni 1 tusiendelee nayo Kyakailabwa, tuihamishie eneo jingine. Eneo gani? Tunaendelea kushauriana na viongozi wa serikali Lakini ilani ni ya Chama cha Mapinduzi na viongozi wa chama bila kugombana na kwa kukubaliana kwamba sisi tunadhani tuchukue pesa kidogo tuweke kwenye stendi ya sasa, tutengeneze kitu kinachoeleweka. Anule mbali bamba genda buli kiloni mashanga maybe shabo ni mgira muta, tuweke pale pesa ili pakae vizuri. Pesa itakayobaki nyingine tuipeleke kwenye stendi yetu ya kupaki malori kule Kibeta, Ijuga Nyondo, tuweke pale mambo yakae vizuri. Hiyo pesa itakuwa haijachezewa. Alafu baada ya hapo ile bilioni 8, 10, 20 ikija iende kule sasa Kyakailabwa ikatekeleze stendi. Hapo tumewaza vibaya. Ainara tutamwa. Sasa wale wanaokuja wanasema stendi imesimama, stendi imesimama. Ni kweli imesimama. Lakini leo nawafafanulia kwa nini stendi imesimama. Mkandarasi ni huyo huyo, pesa ni hizo hizo. Tutampatia kazi nyingine ya kufanya. Bwana, milioni 500 njoo stendi ya mjini. Chimba, mwaga zege, tengeneza sehemu za kupaki magari, turekebishie jengo la kusubiria abiria. Yaani mkuu wa mkoa RAS ngazi ya mkoa, alafu mkuu wa wilaya DAS ngazi ya wilaya, alafu mbunge na meya ngazi ya halmashauri. Sasa huku kuna mtendaji na watu wake ambaye ni mkurugenzi. Alafu tunarudi huku tuna mwenyekiti wa chama mkoa na katibu wa chama mkoa. Tuna katibu wa chama wilaya na mwenyekiti wa chama wilaya. Alafu na sisi kwenye madiwani huku, sisi sote tumeshikamana hivi. Mutelena kapicha, mugie mboleke hivi. Kabila abambifa mbija utufera chwena. Kabila abambinura mbija uturira chwena. Bukoba oye! Bukoba oye! Tumeshikamana na tunakubaliana kwamba hili jambo tulifanye hivi kwa maslahi mapana ya wanabukoba. Kwa hiyo naombeni mtuvumilie. Mambo ya serikali sio ya pupa. Ukifanya pupa haufiki mbali. Stendi itajengwa, soko litajengwa, kingo za mto Kanoni zitajengwa na barabara zitajengwa. Na ninachoamini mimi, inshallah kabla ya 2025 tutakuwa tunawaonyesha yaliyofanyika. Kama kuhakikisha kingo za mto Kanoni zimejengwa, alafu hiyo ikanifanya mimi nisichaguliwe kuwa mbunge 25, ubunge na nisifanye nini? Nisiupate. Lakini ndugu zangu wa Bilele, ndugu zangu wa Bakoba, ndugu zangu wa Mgembe waache kuathirika na mafuriko ya mto Kanoni. Sasa kandi banindaba munintero mutuliza ntu Bilele hapo bai bwana tukamwima bubunge oroko bakombe ko muwiga. CCM oye! CCM oye! Katika hili ndugu zangu, hatutatizamana machoni kuhurumiana. Tushirikiane na tupeane ushirikiano. Miradi hii ikiondoka wakati huu hatutoipata tena. Na hii miradi haitaki chokochoko. Haitaki chokochoko. Chokochoko zetu tuzimalize ndani. Tukitoka nje tutoke tukiwa wamoja. Tujitoe, hii miradi ifanyike. Mimi naishi Nshambya. Mimi naishi Nshambya. Nshambya ninayoishi mimi haiathiriwi na mto Kanoni. Mto Kanoni unawaathiri ndugu zangu wanaoishi Kyabitembe kule. Kama kujenga kingo za mto Kanoni utanifanya nikose ubunge, ndiyo nitasimamia kama mbunge kingo zijengwe, alafu 25 wale wanaotaka kuninyima ubunge waninyime. Na mimi siishi Bilele kwamba nitakuwa nafurahia mto, lakini moyoni na akilini nitakuwa nimeridhika na Mwenyezi Mungu atakuwa ananiona. Omulimo gwange ndabangukozire. Vijukuu na vitukuu vitakumbuka kwamba katika kipindi cha kiongozi fulani na fulani na fulani na BYABATO akiwemo, kingo za mto Kanoni zilijengwa. CCM oye! Dr. Samia oye! Kwamba katika kipindi fulani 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 kiongozi fulani na fulani wakiwemo na mimi nikiwemo, stendi ilijengwa. Sasa kama vitanikosesha ubunge hivyo sawa, kwani nkazaru anabuo, kwani ndifu anabuo eto nkebe kufana bona kufana bo kikana ukwisha